Nadhani umenisikia vizuri sana, ila unafanya makusudi.
Lakini kwa nini niondoke?
He? Yaani bado unaweza. Hujui ulichokifanya au?
James, usiniambie hii ni kuhusu yule mwanamke aliyokuja jana usiku.
Sio mwanamke. Yule anaitwa Eva. Ubavu wangu mimi. Yeye Eva, mimi Adamu. Lakini kwa sababu yako Eva wangu amenikasirikia. Hataki hata kuniona tena, wala hataki hata kupokea simu kwa sababu ya umbea wako. Kamdomo, kamdomo, fyoko fyoko, shu shu, unoko unoko.
Sasa mimi nimekosea nini jamani?
Nakuheshimu sana shangazi, nakuheshimu sana, lakini sitakuacha umpeleke Ana kwenye mambo yako ya kishirikina. Mambo ya kishirikina mnanishangaa nini? Hapa mjini kuna wataalamu wengi sana, watu wenye taaluma zao wanaweza kumhudumia Ana vizuri kabisa. Alafu kingine shangazi, hali ya Ana hairuhusu kabisa safari ya mikiki mikiki, safari ndefu ya purukushani hairuhusu kabisa.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia. Nami
Njaa inaniuma sasa jamani. Sijui atakuwa ameenda wapi. Hatimaye umeamua kurudi sasa. Naona hautaki kuniua kwa ugonjwa, unataka kuniua kwa njaa, si ndio?
Mama, unamaanisha nini kusema kwamba nataka kukuua kwa njaa?
Sasa umeondoka. Nakula makochi mimi eh? Au nakula hewa?
Mama, mboga ilikuwepo ndani. Ni kusonga tu ugali au kupika ubwabwa. Na hilo nalo pia linawashinda. Kwani Zela yuko wapi?
Sikia nikwambie. Aliyochonga mwiko amekataa kuungua. Halafu kumbuka Zela hakuja hapa kwa ajili ya kupika. Sawa? Zela amekuja kunihudumia.
Na njaa yako pia ni jukumu lake. Si ndio kuhudumia huko mama? Sio kila siku anapika. Kila siku napika mimi mama. Yaani nimetoka kidogo tu, kweli mnashindwa kujihudumia.
Kwa hiyo unataka mimi niingie jikoni na kupika na wakati naumwa?
Zela angepika mama.
Zela hayupo.
Ameenda wapi? Na kukuacha mwenyewe mgonjwa.
Nimemtuma. Na pia acha kunihojihoji. Nenda kapike huko.
Sawa.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota
Kabaki wapi tena huyu? Asije akaniharibia mchezo.
kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza.
Amenikatia simu.
Jua likizama.
Nilikwambia amebadilika. Si unaona anakupuzia kabisa.
Nitamrudisha kwenye mstari utaona.
Sijui utafanya nini, lakini ninachokitaka nikipate. Sitaki mengine.
Usiwe mjinga. Unadhani utapata kila kitu unachokitaka kirahisi? Na uache kunipelekesha. Mimi ni mama yako, sawa? Na kama nafanya kitu hapa, basi ujue nafanya kwa ajili yako tu. Umenielewa? Yaani nafanya vitu kama ambavyo nilivyokuwa nafanya. Na uache kunitishia mambo yangu ya zamani, kwa sababu mimi nitaibua mambo yako pia. Umenielewa?
Usiwe kusema unafanya kwa ajili yangu mama. Unafanya kwa ajili yetu sote. Kwa sababu unajua nikifaidika na wewe umefaidika. Kwa hiyo fanya haraka haraka hiyo mipango yako.
Hili toto hili. Sema nitafanyaje kwa ajili ndo damu yangu? Kwa sababu akifaidika yeye, nimefaidika mimi kama anavyosema. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Na hakikisha nafanikiwa.
Ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni.
Anti,
Jamani mwanangu, pole mwanangu, unapata shida sana.
nipo sawa anti.
Haupo sawa Ana. Sema tu ndio utafanyaje, asili yetu sisi wanawake. Naona kama wewe umezidi. Mamako alikuwa afadhali kidogo. Na sijui itakuwaje muda wa kujifungua.
Ulikuwa wapi? Eh? Mbona umechelewa hivyo? Mwenzako amesharudi muda.
Kuna kitu nilikuwa nafuatilia mama.
Ehe. Umepata kitu chochote? Ni kweli alikuwa anaenda kumwangalia mgonjwa?
Ni kweli alienda hospitali, lakini sikufanikiwa kujua alienda kumuona ni nani.
Sasa ulikuwa unafanya nini muda wote huo?
Kuna kitu nimepata, lakini bado sina uhakika nacho. Nikipata ukweli nitakwambia mama.
Ni kitu gani?
Naona umerudi.
Ndiyo.
Ulikuwa unajua kama sipo. Ni heri hata ungempikia mama na si kuondoka tu na kumwacha mama na njaa.
Sikujua kama nitachelewa.
Sasa si amesharudi? Tatizo liko wapi? Na wewe si umeshapika? Unalalamika nini sasa? Eh? Unalalamika nini?
Sawa.
Ilikuwa ni mbaya sana.
Sana. Yaani sitaki hata kuizungumzia. Sijui nitafanyaje na siwezi kukupeleka kijijini.
Nisamehe sana anti, siwezi kwenda kijijini. Hata hivyo Kivi na mimi tumeshafanya maandalizi ya kutosha, na kuna daktari mzuri sana anaweza akanisaidia kuhusu kujifungua. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, nitakuwa salama tu.
Kwa nini usiwe na wasiwasi Ana? Eh? Huyu ndio mbegu pekee ya kaka yangu iliyobakia. Na nikuangalia unavyofanana naye kaka yangu. Kwa kweli nakumbuka mbali sana.
Nimefanana naye.
Sana.
Unajua nimeanza kuwasahau wote kwa sababu imekuwa ni miaka mingi sana na sina hata picha zao.
Pole sana mwanangu, umekuwa bila wazazi wako, ni huzuni sana, na ndio maana najitahidi kumepusha mtoto wako kuwa kama wewe. Kweli ni huzuni sana. Ana mwanangu, umekuwa bila ya mama, nadhani unaujua upweke wake. Najua nilikuwepo hapa kwa ajili yako, lakini pia sikuweza kuliziba pengo la mamako, kwa sababu lazima tu ulikuwa unamkumbuka. Hebu fikiria, je, na mtoto wako pia aishi kama wewe?
Hapana anti.
Unaondoka kwa muda mchache tu, mwezi mmoja na wiki, unajifungua na kutunza vizuri, kisha unarudi kwa mume wako. Na kwa kuwa nimesikia mumemwahidi kazi Rebeka, basi atakaa hapa na kuanza kazi. Tatizo liko wapi mwanangu?
Kivi hawezi kukubali anti. Na hata mimi pia naona tu ni bora nijifungulie hapa, kwa sababu muda umeenda sana na siwezi kusafiri na hii hali yangu.
Najua, na nimeongea na Kevi leo asubuhi, ameweka msimamo wake, nimemuelewa. Lakini mwanangu, wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Siku zote mama hufanya kila kitu kwa ajili ya mtoto wake. Sasa basi, kama na wewe unataka kuwa kwenye maisha ya mtoto wako, basi fanya maamuzi sahihi. Haya basi, ngoja mimi nikuache upumzike. Na vile vile utakula kama nilivyoambiwa. Sitaki kuiharibu afya yako.
Sawa anti.
Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona zimekuwa
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana my sweetheart. My sweetheart. Huyu ni kijakazi wangu hapa ndani. Anaitwa Sweet. Sweet, huyu ni mpenzi wangu. My sweetheart, my carpet, barafu wa moyo wangu. Huyu ndo everything kuhusu maisha yangu. Anaitwa Eva.
Karibu Eva. Nashukuru kukufahamu.
Nimefurahi pia, lakini pia samahani kwa kilichotokea siku ile.
Hakuna shida bwana. Karibu, jisikie uko nyumbani. Asante. Nikuandalie chakula?
Kashakula vitu vizuri vizuri, vinono vinono vya bei ya gharama. Kwa hiyo hawezi kula hapa. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kupumzika naye.
Sawa, muwe na usiku mwema. Wako pia. Jamani, usikonkodi kabisa kakuburi. Leo wanaume wakiwa na sketi hawafungi kabisa macho. Wakati hiyo twiga na sungura wake jamani, wanazao gani yani eh? Ulisikia wapi mwanamke anakuwa mrefu kuliko mwanaume? Si maajabu haya. Tena sio ufupi tu, mfupi mrefu mwingine. Kaa. Haya. Mimi niko hapa, subiri nione.
Habari za hapa?
Salama tu. Karibu.
Asante. Niko chumbani.
Keni?
Ndiyo.
Sijamuona kabisa leo.
Hivi mama, Emi hajawahi kushika kabisa mimba?
Unauliza maswali gani? Angekuwa ameshika mimba, sikungekuwa na mjukuu humu ndani.
Mbona nilisikia Nasma amesema miezi kadhaa iliyopita alibeba mimba na ikaharibika.
Usinikumbushe kabisa. Kwa uzembe wake alimuua mjukuu wangu, na ndio maana sitaki kabisa kumuona. Ile mimba ilikuwa kama muujiza, lakini yeye akaamua kuuchezea,
Lakini ilikuwaje akapata mimba baada ya muda mrefu kama ule?
na ndio maana nikasema ulikuwa ni muujiza tu, lakini akauchezea. Watu wote tulishajua kwamba yeye ni tasa.
Ilikuwa ni muda gani alipokuwa na mimba namaanisha?
Kama miezi 7 hivi iliyopita. Saizi angekuwa na tumbo kubwa tu la kujifungua.
Mama, huoni kama ni ajabu? Amekuwa tasa kwa kipindi kirefu na ghafla tu akapata mimba.
Sijali ilikuwaje, lakini ninachojali sasa ni Keni kupata mtoto na kuendeleza ukoo wetu. Na mtu pekee wa kunipatia huyo mjukuu ni wewe Zela.
Hebu niambie, wazazi wako wakoje? Natakiwa kuwajua ili nikifika wanipende.
Si watu wabaya sana, lakini babangu ni mkali sana. Asu ukinigusa mimi hauwezi kukuacha kabisa. Na kuhusu mamangu, mamangu ni mpole sana, mwenye upendo. Kiufupi wote wananipenda sana.
Kwa hiyo my sweetheart, natumaini hata mimi nikienda utanipenda, si ndio?
Watakupenda kwa sababu utakuwa ni mkwe wao wa pekee.
Mkwe?
Ndio. Kwani hutaki kunioa?
My sweetheart. Kwa nini sitaki jamani? Yaani kama ukiniruhusu naweza nikakuoa hata sasa hivi.
Lakini mi nataka harusi yangu iwe ya kifahari sana. Na honeymoon yangu nataka tuende Dubai.
Dubai?
Ndio, imekuwa ni ndoto zangu siku zote kwenda Dubai. Na ningeshaenda, lakini nilitaka sana kwenda na mwanaume wangu. Kwa hiyo nitafurahi sana kama tutaenda wote huko kufurahia honeymoon yetu.
Penzi wangu, my sweetheart. Mimi nakusikiliza wewe tu mbona? Eh? Mimi ukiniambia tu ni kokote kule tunaenda, hata ambako kuendeki. Yaani hata ukiniambia leo tuende ahela, tunaenda mamangu.
Hivyo umefikiria utaifanya nini kampuni tukitaka kuondoka?
Kampuni napanga kuiuza kabisa.
Basi itabidi uanze kufanya mchakato, maana wiki 2 sio mbali. Maana nikipokea tu simu ya kurudi nyumbani, mimi sitopoteza muda kabisa. Utarudi upesi.
My sweetheart, hilo swala niachie mimi, nalifanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa. So ni tu.
Niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi bila wewe sipati.
Mume wangu,
Mm.
karibu.
Asante. Naona nakunja nguo.
Hey.
Unafua leo. Pole.
Asante. Za huko usaili umeendaje?
Vizuri tu mke wangu. Nashukuru Mungu hajauliza mambo ya barua ya utambulisho. Nina matumaini makubwa sana kuwa tutapata kazi.
Mungu asaidie jamani, maana hali hii sio shwari.
Vipi wewe mke wangu? Umemaliza vipi na daktari?
Amesema niko sawa kabisa, wala haina hata haja ya kwenda hospitali.
Una uhakika? Usije ukawa unakwepa tu kwa sababu unahofia gharama, mke wangu.
Hiyo ni kweli, lakini daktari ameniambia nisiende tena kwa sababu niko sawa. Zaidi zaidi kaniambia kwamba nijitahidi sana niepuke ile mada ya kuzungumzia mtoto, maana ile ndio inanipa mawazo.
Usijali mke wangu. Mambo yakikaa sawa tutaasili mtoto na tutamlea vizuri tu kama mtoto wetu wa kumzaa wenyewe.
Lakini mama yako hawezi kukubali.
Emi, uamuzi ni wa kwetu sisi. Mama hatuweza kusema lolote lile tukifanya maamuzi. Unanielewa mama?
Asante kwa upande wangu, mume wangu, muda wote nashukuru sana. Mimi
Ni bado juu yako hiyo.
Nimeambiwa kwamba mchana ulitoka ofisini.
Ndio nilitoka. So unakumbuka kuna rafiki yangu nilikwambia anaumwa?
Ndio.
Ndio nilienda kumuona.
Kwani anaumwa nini? Ya kila siku ambacho haponi.
Ni mjamzito na ujauzito wake una shida kidogo. Ameweka bed rest.
Oh. Ah. Pole yake basi. Inabidi siku twende wote tukamuone.
Itakuwa vizuri sana Jack. Hata hivyo nimemsimulia kuhusu Clara na natamani sana kumuona. Na nilikuwa na mpango nimpeleke Clara weekend tukipata muda. Mume wake ni mtaratibu sana yani, na ninavyokujua wewe mtashibana.
Basi ni bora tupange siku twende tukawaone.
Sawa.
Baba
Naam mwanangu.
anaweza kumpigia mama nikimaliza kula, maana nimemisi sana.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.